Jambo sana.
Tunakuona unapatikana kwenye shamba la vita na maskari wako wanakuzunguka. Tungependelea kujua kwa zaidi huko hapa kwa ajili gani?
Kiukweli mimi kama nimefika hapa kwenye shamba la vita kwa sababu hii ni base yetu ya retour, ni sehemu ambapo tunaficha base yetu, kambi yetu ya retour. Yani tukipata bablesse ni hapa kwenye tunawaletaga, hatupendi kupafahamisha kwa sababu adui kwenye mitandao iko sehemu zote, na hatuwezi penda tambua ambapo tunatia kambi yetu ya base de retour. Na kama tunafanya operation na kama mimi napatikana hapa leo ni kwa sababu adui hapendi kurudia kutokana na makubaliano ambayo wamekubaliana, na ndio maana kwa hiyo nimepatikana hapa kwenye shamba la vita kuja kukamata waaskari ambao wamejiripoti kutokana na moto mkali ambao wamepata juzi, kwa sababu moto uko mkali sana ku njia ya wazalendo, na tuko tunapiganisha adui mu maeneo yote ili mradi arudie nyuma aende mpaka kwao. Ndio maana nimepatikana hapa leo kuja kuangalia wanajeshi wangu kwenye shamba la vita na kuya kukamata hao ambao wamejiripoti ili niwatie kwenye mikono ya serikali, sheria yenyewe itafata mkono wake.
Labda tungerudi nyuma kidogo, ungejitambulisha jina na kikosi chako ni cha kundi gani?
Mimi ni General DEGOMA, lakini mimi ni representant wa General Nyerere Bunana Eli na mouvement wa IPLC FPLC en sigle, na mimi ni representant wake, niko commandant Observance, mimi ndio niko chargé na opération et renseignement, lakini tena niko representant kama gisi nitoka kusema, niko na representer Nyerere Bunana Eli kwa sababu iko kwenye matibabu na mimi ndio niko na asime interim ya kwake.
Kiukweli hapa tuko maeneo ya vita kamanda, na kuna watu wale ambao ulikamata, ni idadi ya watu ngapi na ni katika mazingira gani ndipo mliwakamata na maeneo gani?
Kiukweli adui tumemkamata kutokana na moto mkali. Wao wamepata moto mkali na wao wenyewe wamesema hapana, sisi tutakuja kufa bure, wakati wako na washika kwa nguvu, wanawaleta katika jeshi waje kupigana, kwa sababu wao hawana nia ya kupigana. Baadhi ya moto mkali wakasema hapana, bora tujiripoti kwa wazalendo, ili mradi wao ni wakongomani wenzetu, angalie kisi wataturudisha nyumbani. Na ndio maana wao wamejiripoti na ndio jinsi sisi tumewachukua. Na idadi yao kwa leo tena asubuhi kumekuja wawili, juzi kulikuja watatu, na tumewapana katika mikono ya serikali.
Na hivi mumewachukulia sehemu gani kwenye shamba la vita, maeneo gani?
Kiukweli shamba la vita la kwetu liko kwenye eneo ya Katembo, sehemu tunaita Katembo kwa Kifuliru, na tulikuwa na shamba la vita lingine ambayo liko sehemu ya Kitabo, tunafunga pale kwa sababu tunajua adui iko pale Kitabo, na njo kwenye tunafunga maeneo yetu. Wao kutokana na jinsi wamejiripoti, tuko na shamba la vita lingine hapa mbele ya Runingu ambapo sehemu adui tena iko kutoka Sange iko na panda Rwengero ili mradi kuja kuteremka masehemu za Runingu na kwenda kurenforcer wenzetu kule. Sehemu za Kashatu pale tunatega, tuko na sehemu fasi nyingi kwenye tunatega kwenye adui iko na penya ili mradi aende kuvilima atoke barabarani, iko anatafuta kisa ataingia mbilimani, wakuja kusema kwamba tumeshatoka, kumbe bado wangali ndani ya bilima ya Kongo.
Hawa mnawakamata maeneo gani? Hawa waasi mnawakamata maeneo gani?
Sehemu ambapo tumewashika sehemu za Katembo, wao wako wanajiripoti kuja ambapo kimbia kwenye mikono yetu waone kama watapata usalama.
Kabla hatuja zungumuza nao kwa kuwaoji, una ujumbe gani kamanda kwa maskari wako, kwa wazalendo wengine na kwa watu wengine ambao wanakufuata kwa wakati huu?
Ujumbe ambao ninao kwa wazalendo wenzetu, napenda kuwaambia kwamba wajikaze sana, wajikaze sana na wapongeza tena sana, kwa sababu tuko na umoja ambao tumefanya, umoja wa operation ambayo inaitwa coalition opérationnelle. Tumekamata mouvement mengi sana, kila mouvement tumekamata wanajeshi mbalimbali, ili mradi tumewachanga tukafanya coalition opérationnelle, umoja wa operation kiufupi. Na kwa hiyo umoja wa operation ambao tunafanya, naambia wazalendo wenzetu wajikaze sana, wajipe moyo, kwa sababu tuendelee kupigana na adui, tuitike kufinyaga miba na kuendelea kupigana Ili mradi turudishe adui nyuma, hata kama tunaumia, hata kama tunapata matatizo yote fulani, ila tunaomba kwanza kwa wenzetu wazalendo wajikaze sana tena wajipe bidii, ili mradi tuendeleshe kupigana na turudishe adui nyuma.
Na kamanda, mbele ya kuwapokea waasi hao ambao walijiripoti, ni hali gani kwa sasa ambayo inaendelea maeneo ya vita? Ni hali gani kwa sasa?
Kwa sasa katika hali ambayo inaendelea katika shamba la vita, najua kwamba adui iko na jipanga tena na kuangalia gisi atarudia nyuma kutokana na moto mkali ambayo imepatikana kule, na kwa sasa kimya bado ipo. Kwa sasa kimya bado ipo kwa sababu wao wenyewe wako nasema kwamba tuwaache, tuwapatie njia warudie zao, kwa sababu wako wanadanganywa. Wao wenyewe wako pale, hawapokeagi, hawapokezagi, hawapataki chochote, lakini wako wanaenda wanakamata watu kwa nguvu. Wale wa terrorist wa M23, wa M23 wanakamata watu, wako na terrorize wa vijana, wanaingia kwenye kanisa wanakamata watu kwa nguvu, wanaingia kwenye masomo wanakamata watu kwa nguvu, wanawapeleka kwenye jeshi, wanawaleta kuja kupigana kwa nguvu, kuonesha kwamba wao ni wa terrorist, wako na terrorize watu kuwaingiza katika jeshi na hawataki, wanawaingiza kwa nguvu, wako wanaua watu, wanaviolewa mama. Lakini hali kwa sasa najua kwamba kimya ipo mu maeneo yote ambayo tuko tunaangalia.
Na kuhusu ushtumu ambao M23 inasema ya kwamba nyinyi mnakuwa mna viole cessez-le-feu, nyinyi mnachukulia hiyo madai namna gani?
Ndugu mtangazaji, cessez-le-feu tuna viole, tumefanya makubaliano na nani? Sisi ni waraia ambao tumeshikilia silaha kwa ajili ya kuitetea nchi yetu. Hatuna makubaliano na M23, hatuna makubaliano na Rwanda, hatukuikaa na Rwanda mezani tuzungumuze, hatukuikaa na M23 mezani tuzungumuze. Sasa kusema kwamba tuna viole cessez-le-feu, tulikubaliana wapi? Serikali ya Kongo wamekubaliana nao kutokana na maongezi wamezungumuza, na ndio maana FARDC imeingia katika cessez-le-feu. Wao hawataki kupigana tena kutokana na makubaliano ambao wamezungumuza. Sasa sisi kama waraia ambao tumeshikilia silaha hatuwezi kwenda kwenye makubaliano ya cessez-le-feu na tukubaliana nao wakati wao ni wavamizi, wanakuja kutuvamia, wanavamia udongo wa Kongo, wanaiba mali ya Kongo. Sasa tutakubaliana vipi? Hatukuikaa mezani ili tukubaliane? Hakuna sehemu yoyote ile ambayo tumekaa tukubaliane nao. Tutakubali sasa cessez-le-feu kwa nia gani? Hatuwezi kuikaa nao mezani. Wao kwanza ni Wanyarwanda, wametoka Rwanda kuja kuvamia nchi. Sasa tutakubaliana nao kivipi? Wako wanaua watu, wanabaka wa mama, tena wako na tatizo, wako wanaiba watu, wanaenda kuwaua, wanazika pale pale sehemu ambapo zisipojulikana. Kisha baadaye wanakuja kulalamika kwenye Umoja wa Mataifa kwamba wao hapana, sisi ndio tunawaonea, tunawakataa. Tutawaitika nyi wauaji? Mko kwanza wageni, mnatoka mko katika nchi ya nje, hatukatai. Nyinyi Wanyarwanda mmetoka Rwanda. Tunawaambia kwamba nyinyi ni Wanyarwanda mmetoka Rwanda. Hamko Wakongomani hapa. Hamko Wakongomani. Tunapigana na nchi ya Rwanda ambayo imekuja kutuvamia. M23 iko pale, ni watu ambao wanashirikiana na Rwanda kwenye masilahi yao. Kuna wale Wakongomani ambao wako ndani lakini wako wanatumikia masilahi ya nchi ya Rwanda. Hatuna makubaliano na nchi ya Rwanda, hatuna makubaliano na M23. Wao ni waasi ambao wameasi kuja kuvamia nchi ya Rwanda, nchi ya Kongo. Na ndio vile
Na raia izingatie nini kutokana na ukweli wa vita, kwa sababu kuna wale wanasema kama vikosi vya M23 bado vipo Kabunambo. Raia izingatie nini kutokana na usalama wake?
Kutokana na usalama wa raia sehemu zozote zile ambapo adui ipo katika mingini raia ipo, nitawaomba wa raia watoke sehemu ambapo wako, kwa sababu mpango upo. Sisi kama vile wananchi ambao tunashikilia silaha, adui anatumikisha strategie gani? Kwa sasa adui anavua tenue, anabakia mtenue civil na silaha, anaingia katika wananchi. Na ndio maana maeneo ya Kitabu, maeneo ya Mugaja, maeneo ya Kitija, Rwengero, nitawaomba watu watoke mpaka Lemera, nawaambia watu watoke kwa sababu kutokana na usalama, nikiingia tena kwenye shamba la vita, ukisikia tena naanzisha vita, yule mtu ambaye tutakuta pale tutamchukua kama vile adui, kwa sababu adui hawaandiki kwenye uso, kwa sababu mna wandugu zetu Wakongomani ambao wanashirikiana nao, wale wameshakuwa wadui kwa sababu wameasi serikali, wameshakuwa wadui tayari. Kwa hiyo hao watu ambao wako nashirikiana na adui, mimi sitachagula wakati niko napigana. Wakati nimeshamuona anavua tena anaingia katika wananchi, sitajua tena huyu ni adui, sitajua huyu ni raia. Kumbe wote nitatia njia umoja. Na ndio maana naambia wananchi kwa usalama wao waangalie jinsi watatoka kwanza, waende mu maeneo ambayo yenye iko na usalama zaidi. Asante.
Tunashukuru.